Na issue ya quality ni mambo ya budget hayo.
Yeah, kwa sababu lazima una vifaa vizuri.
Vifaa.
Kwa sababu mimi natumia hapa FX3 na F, na no. FX3 na nini na Sony, ile Sony phone ya behind the scene whatever, na vitu vingine siwezi nikatumia kwenye project zangu.
Asilimia kubwa inaelekea madirector wa Bongo wanakwama kutokana na quality, eh?
Mzee vifaa vyake si mchezo
Yo, sure hiyo.
Eh?
bro.
Embu niseme tu nakukaribisha kwenye production uje kidogo uangalie.
Yeah. Vifaa vyake mzee, hizo mashine unazoziona hapo si mchezo. Mimi nimeiona hiyo.
Na soon Mungu akisaidia, nataka nilete kamera zingine. Kwa hizi zingine FX3 ibakie kwenye behind the scene pia.
Okay.
Ndio.
Kwa sababu sasa na miaka 3 nazo. Nataka niangalie ambao kamera gani inaweza ikanitumia miaka 10 ambayo hata nikiita, hata nikisema na project na Kevin Hart na nani iwe ifanye kazi.
Oh.
No.
Lakini all of them mimi napenda Sony.
Okay, son.
Mimi ni mpenzi wa Sony.
Nyama sana.
Umemtaja Kevin, kuna siku moja nimekusikia ukimzungumzia. Nitarudi kwa Kevin, nitarudi pia kwa Johari.
Ndio.
Watu wote hao wawili.
Sawa.
Kwenye story zetu hizi nikaambiwa mmoja kati ya watu ambao pia uko karibu sana na wasanii wakubwa wa Marekani ambao kidogo ambaye ni Kevin Hart, nani mwingine?
Kidogo. Kidogo. Kevin Hart naongea na meneja wake.
Okay.
Naongea na meneja wake, naongea na kule tunaweza kusema machawa, lakini kule sio chawa. Ni kama vile ni mtu ambaye yupo anapokea simu yake, anafanyaje vitu kama hivyo.
Tuwaita. Yeah.
Tuseme ni rafiki yake fulani hivi yani, au tuseme yule ambaye tukasema manager, niseme manager, tuseme manager, ni manager ambaye anaye manage kwa sababu anapokea simu, anafanyaje hivi na hivyo whatever.
Kama assistant wake fulani.
Naongea naye na chat naye.
Lengo hasa ukaribu huo ni nini?
Kevin.
Nataka nifike kwenye nafasi ambayo niseme hapa ndo nimefika.
Ndio.
Nifanye vitu ambavyo mtu mwingine atamani kuvifanya. Mimi napenda vitu vigumu, Sheikh.
Bwana.
Napenda kufanya vitu vigumu ambavyo na ndo wakati wake wa next year nataka nifanye vitu vigumu ambavyo mtu wakutaka kuangalia eti nataka ni compare na Lokoma, kumbe Lokoma iko juu yake ambaye anaweza kuanza miaka 3, 4, 5.
Wakati tunazungumza hivi Boss Chief, ninakuwa najaribu kuona pia jinsi ambavyo taifa kama majirani zetu hapa Kenya wametoa kina Lupita Nyong'o ambao wako mpaka Netflix na kwenye mataifa mengine makubwa. Hizi una mpango pia kuingia huko? Kwa maana ya kwamba kwa ubora wa picha hii ambazo unazifanya kwa sasa hivi.
Kwa Netflix ndio maana nimesema mwakani nina kazi nyingi za kufanya. Bali Netflix tunaifurahia Netflix, lakini kwa hapa haina faida.
Kwa nini nasema hivyo?
Kwa sababu kuna agents zina hazitoi hela ile. Lakini nisha apply US kwa sababu kule lazima uwe na lawyer. Kwa sababu lawyer huku sidhani. Lawyer hule ndo anakutengenezea plani zote. Na lawyer ndo anasaini mikataba yako yote. Na lawyer ndo anakutafutia kazi. Umeelewa? Sasa unaongea na agency ile. Hapo pana lawyer, lawyer hivi na hivi, agency ambayo hivyo hivi, Netflix sawa hivi na hivi. Siku hizi tuko booked, tuko full. Kama mwaka huu wako full. Lakini nimeweka plan ya next year.
Okay.
Walisha ni orozesha kila kitu. Nikifanya ya kule nafanya kwenye hela nzuri na nitafanya kazi ambayo imesimama. Haitokuwa na mbambamba mnavyosema. Kusema ni hapa budget imeendaje, hapa budget imeendaje, hapana. Nitafanya kitu ambacho kwenye budget na kuipromote sana nchi ya Tanzania.
All right. That's really nice. Hii ya pili nimeuliza, Johari ni business partners wako ama ni
Yep. Yes.
Ama ni nini? Mbona kama unataka kuendelea kuuliza swali?
Ni business partner wangu.
okay. Ni yeye peke yake ama tayari kuna wasanii wengine ambao wako naye karibu?
Amna, ni yeye tu. Kwa sababu kuna story nyuma hadi kukutana naye.
Aha.
Nyingi sana.
Ulikutana naye wapi Johari? Mara ya kwanza.
Mara kwanza ilikuwa last minute.
Last minute. Last minute hilo uje kiwanja fulani mdogo wangu cha kula bata hicho.
Kwa Irene Uwoya?
Tulia.
Kwa Irene Uwoya ndo tumekutana naye. Hata watu wanadisiaga hii story.
Yeah. Wewe ndo ulimfuata au yeye alikufuata?
No, nilikuwa nishaacha mambo ya kutaka kuinvest kwenye tasnia kwa sababu kuna kipindi hapa nilipokuwa nakuja kuja Nikawa naongea na wasanii, nataka first time nilitaka niwe kama msanii ili nijue changamoto, kwa nini kuna changamoto, kwa nini kuna hivi vitu kama hivi, lakini hakuna mtu akunielewa.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu nilikuwa navipiga zangu vipensi nini, nikiwa na kipensi lakini na dola na milioni 200, milioni 3.
Mm. Ne bwana.
Kipindi nilikuwa mzee wa bata. Kwa sababu
Maana mpaka maeneo last minute hapo. Hatari.
Bongo Movie hawajachanganyikiwa watoto wa Bongo Movie hapa.
amna.
Tulia sasa hapa mdogo wangu, tulia sasa.
Hakuna. Kwa sababu gani? Mimi nili mtu ambaye nilisoma kwanza game, nijue changamoto ya game,
Okay.
Mm.
nilijipanga kwanza.
Mm.
So nikaanza kutafuta watu, nikapata watu, lakini nikaona huyu bado. Kwa sababu first time nilikuwa natakiwa nianze kupeleka comedy Marekani.
Mm. Okay.
Comedy Marekani, kufanya comedy, kwa sababu nilikuwa tayari nilikuwa kutengeneza vikundi kundi kule Marekani.
Mm.
Sasa nikatamani nianze nitengeneze kitu gani ambazo kiniweke strong katika kazi.
Okay.
Mm.
So kule nikatengeneza timu, nikaanza kupiga, nikatengeneza watu huku, lakini bado hawakuniamini.
Mm.
Uvaaji wangu, style yangu ni kwa ambo.
Mm. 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 Mm.
So watu hawakunielewa, nikatamani kuwa msanii, hawakunielewa. Then nikaacha zangu.
Mm.
Umeelewa vizuri? Nikaacha, nikasema okay, nitafanya movie kuonyesha.
Mm.
So
Ndio ikatiki namna hiyo.
asa nilipanga nyumba hapa Sinza hapa, nikawa jamaa wangu fulani hivi, watu wa Bigi.
Mhm. Mm.
Akaniambia bana, Johari anapika chakula hapo last minute. Nikasema okay, twende. Sasa ikafika saa ngapi vile, tukaibuka saa 2.
Mm.
Fika pale du. Kufika tu nikamkuta Johari wanaongelea mambo ya movie kudadeki.
Eh bwana.
Nikasema da.
Mm.
Nikasikia na budget wanazoziongea za movie. Nikasema mbona hapa ndo nimetoka. Na hata siku ya kwanza nikamwambia bro, hapa ninafanya kazi.
Na kipindi hiko unasema ulikuwa ushaanza kukata tamaa.
Yeah, true.
Okay.
Nikamwambia bro, hata yeye mwenyewe anaweza kaniambia huyu jamaa wangu. Nikamwambia bro, hapa nafanya sasa kazi.
Mm. Mm.
Kwa ulipenda ile conversation ya Johari na mwenzie.
True.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Walikuwa wengi, walikuwa kama watu 6 7 hivi.
Mm. Mm.
Apiga story hapa, nikasema damn.
I love that.
Ndo vitu navyovitafuta hivi shekhe.
Eh bwana.
Nikasema hapa sasa ndo nimetoboa.
Sasa ukaribu na kuamua Johari awe partner wako katika business ilikujaje?
Sikuamua, ila bali yeye ndo alinishawishi kwa sababu ya vitambulisho nini na nini vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi nilikuwa tamani nafanya movie.
Mm.
Nafanya movie na naenda zangu. Nafanya movie naenda zangu.
Mm.
Yeah, so akaniambia no, kwa nini usifanye kitu kama hichi kwa sababu itakucost.
Mm.
Itakucost. Akaniambia okay, let's do it.
Mm.
Kwa sababu ni mshauri mzuri na ni mtu ambaye anajua nini ufanye.
Ndio. Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Ufanye nini? Na anakuambia soko hapa kwetu. Ananiambia soko hamna, nikamwambia tusiangalie soko kwanza.
Mm.
Tuangalie kutengeneza.
Nice. I love that.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Ndio maana mimi na yeye hata kuja na hatuna uchawa hapa kwetu ofisini, hata uangalie hata jinsi tulivyoanza kufaga uchawa wote.
Mm.
Hatukuweka mtu kata, hatukuweka mtu nini, tulikaa sisi na haitokuja kutokea kwa sababu ni vitu ambavyo tushajua nini kinaendelea.
Okay.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Na tushajiwekea hata tutukanana hata tufanyaje, kwa sababu kwenye kazi haikosagi.
Mm.
Lakini end of the day tunatengeneza soko yetu ambayo tunajua nini tunachokifanya.
Mm.
Safi sana.
Sawa, kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea chini chini. Watu wa nje huko
Okay.
Najua hiyo huwezi kuiacha hiyo.
ambao wanaiangalia Lokoma bwana. Unajua bwana Johari yule yuko single bwana, muda mrefu kweli.
Mimi sijui hayo.
Na yule mshikaji eh?
Wewe sio bosi wako huyo. Sio bosi wako.
Sasa unajua bosi katika watu unajua wana maneno mengi sana. Na ukimwangalia bosi wangu mimi ni mtu maarufu. Sijui ushaelewa. Kwa hiyo watu wanapenda kujua vitu vyake vya ndani. Na sasa kuna wengine wanakuwa na yale masemo yao. Sijui ushaelewa. Moja story ambayo niliwahi kusikia kwamba yule bosi wa Lokoma pale yuko kwenye mahusiano na Johari.
Wadanganya.
Amewadanganya.
Wadanganya tena kikubwa sana. Hawajui kwa sababu unajua watu wanatakiwa wajue kama mtu anafuata akili ya mtu,
Ndio.
afate mapenzi. Na ukifuata mapenzi utafela.
Mm. Labda watu wanaangalia ile kwamba hakuna ukaribu kati ya mwanaume na mwanamke. Unajua ile ukaribu.
Sasa ameshasema business partner wake.
Na ukiangalia Johari hayupo kwenye mahusiano wala mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano.
Wewe unajuaje hayupo kwenye mahusiano?
Hebu niambie kwanza hapo, unajuaje? Tena kwa bosi wako unamuongea hivyo?
Kuna interview fulani hivi nilifanyaga madam, kamuuliza madam upo kwenye mahusiano? Ah bwana, mimi sipo kwenye mahusiano. Nikiwa kwenye mahusiano mtajua, lakini sasa hivi sipo kwenye mahusiano.
Basi siku nyingine mtafute, atakwambia kama ipo mahusiano, kwa sababu mimi siwezi nikaongelea mahusiano yake.
Ndio. Lakini wewe vipi, upo kwenye mahusiano?
Mimi nina familia.
Una familia?
Iko Tanzania iko.
Amna, haipo Tanzania.
Yaani unamaanisha mke, watoto?
Nina familia tu.
Una familia ya baba, mama ambao wamekuzaa wewe na wadogo?
Familia yangu, nina familia yangu.
Labda unamaanisha nini ukisema familia yako?
Asijasema nina familia yangu.
Yaani kwa maana ya kwamba watoto ameshapata watoto na kadhalika.
Ana mke,
Yaani nina familia yangu. Nina familia yangu.
watoto nini pale,
Ndio familia hiyo.
Sasa wewe Sheikh vipi wewe?
mke, ndo mke.
Au anataka kutafutia mchumba Mtanzania au?
Nashangaa.
Unajua bosi bwana, bosi wangu mimi huyu.
Chifu, mimi naomba nikushukuru sana na hongera kwa kazi ambayo umeifanya kuja kuamini vijana wa Kitanzania na kuja kuwekeza fedha yako kwa vijana wa Kitanzania.
Ndio. Na kingine hapo, hata jinsi tulivyoanza tutamani tutoe vijana wapya.
Yes.
Na hadi kwa sasa tuna vijana wapya.
Na nimeona.
Umeona, tuna vijana wapya. So na hapo hapo pia ndo nataka niseme kwenye wasanii na watendaji kazi pia, sisi tunahitaji kuibua sana vipaji vipya.
Okay.
Ndo lengo letu. Kwa sababu unajua Johari kesho hatuigiza, watu wajue hicho kitu. Ataigiza kuwa mama, ataigiza kuwa shangazi.
Ndio.
Irene Uwoya atakuwa hivyo hivyo, Wolper atakuwa hivyo hivyo. Sasa nani atashika nafasi kama ya Uwoya, Wema, Johari, nani?
Yeah.
So tunatakiwa tutengeneze kitu kama hicho. Na nitangaze tu hapa Lokoma hivi vitu tunavifanya.
Okay.
Na ndo sasa ndo mwaka wake. Kuna baadhi ya wasanii saizi washatoka, washakuwa wasanii wazuri na tunatamani sana tusaidie. Lakini kitu kimoja ambacho kwa saizi nimejifunza, nataka nichukue watu ambao wamemaliza form 4.
Unamaanisha nini ukisema unataka kuchukua watu wamemaliza form 4?
Nipate mtu ambaye anaweza akanishauri kitu.
Ambaye mwenye kipaji lakini.
Umeelewa vizuri? Mwenye kipaji, hata kama una kipaji unaweza ukafundishwa.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Kuna challenge gani ulikutana nayo mpaka umepata hilo wazo?
Unaona Nigeria? Mimi napata mfano wa Nigeria kwa sababu na marafiki zangu wengi ambao naongea nao. Wengi wanasoma na wengi wamemaliza chuo. Kwa sababu gani? Ukienda kumleta mtu amemaliza chuo, ana akili fulani. Sijasema ambaye hajasoma, anasoma, hajasoma naye ana akili yake.
Ndio.
Lakini lazima tupeleke vitu vingine mbele.
Okay.
Umeelewa vizuri? So Bongo Movie tusikalie pale tu kwenye watu ambao hawajasoma na kipaji, kwa sababu hadi saa hizi wasanii hawajulikaniki ni wasanii wangapi.
For sure.
Umeelewa vizuri? Wasanii wanaojulikanika ni wakina Irene Uwoya, wakina Wolper, wakina nani, hata wengine wanatoka toka wale wale.
Wale wale.
Wale.
Umeelewa vizuri? Sasa tunahitaji wasanii ambao wanaweza kuwa na nimemaliza form 4 yangu, natakiwa nifanye nini?
Okay.
Umeelewa vizuri? Hii miaka hii form 4 yangu ambayo nataka nifanye, nataka niwe msanii. Then Mungu akisaidia niongeze, niwe masters, nipate master, nipate doctor, nipate nini nini, kwa sababu hii sanaa inafungua milango mingi sana.
For sure.
Okay.
Connection nyingi.
Ila watu tu hawajui, lakini inafungua milango nyingi sana.
Connection kibao.
Sasa kwa saa hizi hadi Desemba tarehe 15 tunafungua tena fursa, ndio fursa tutasema fursa ya mwisho, kwa sababu tunapata wasanii wale wale, ametoka huku ametoka huku. Tunataka tupate wasanii ambaye anajua nataka nitendee kitu katika sio tasnia, nchi yangu.
All right.
Tarehe ngapi hiyo?
Aliyekuwa itakuwa Desemba tarehe 13 tunafanya audition.
Okay.
Ah, usaili tena hapo.
Yes.
Inamaanisha vijana wenye vipaji wajitokeze.
Wenye vipaji. Sasa hivi tutakuwa tunafanya kwa mwaka mara moja.
Okay.
Na nitakuwa na cast, tutakuwa tunatumia na cast kwa sababu mwakani tuna kazi zetu nyingi tunataka tufanye ambayo lazima nimemwambia Johari tufanye cast fulani hivi.
Vigezo, vigezo, vigezo.
Vigezo kwanza uwe na form 4 yako. Ya.
Kama sijamaliza form 4 nisije.
Nataka form 4 kwa sababu nataka kidogo nijue, nataka kidogo ni
Yaani hiyo ndio itakuwa imechukuliwa nguvu kidogo kama umeanza form 4. Sawa, eh?
form 4 au tuanze form 1. Umeona? Form 1 kupandisha kwa sababu gani?
Ndio.
Masomo ni ngumu nenyewe kufika hadi kwenye nani, lakini sana sana form 4.
Okay, sawa.
Kwa sababu saa hizi nataka niingize kwenye, nataka niwaletee mwalimu wa Kiingereza.
All right.
Okay. Bwana.
Yeah.
Tunaenda hiyo.
Safi sana.
Nataka nilete mwalimu wa Kiingereza, nitachagua siku kwa sababu anafanya mazoezi siku mbili. Nataka nichague siku nyingine wao wanapata elimu ya Kiingereza kwa sababu movie zangu saizi nataka ziende kwenye Kiingereza.
All right. Nice one.
Umeona?
Mambo Netflix hayo bwana.
Ndio maana nimekuambia kaa mkao kula.
Ehe, haya, form 4 hapo au tuliingia form 1 na umri mia muonekano.
Form 1. Na umri ambao sasa nataka kwanza watu, nataka watu weusi wawe hata 8 wazuri, yani wanawake wazuri 8, kwa sababu saizi wazuri ndo nalipa.
Ngoja umesema watu wakina nani wawe nane?
Nataka weusi 8 ambao wana ile weusi wao natural weusi.
Weusi nane. Natural. Kuna changamoto inaelekea unakutana nao sana wanawake wanakujichubua.
Ndio maana nimesema hicho. Ndio maana nimesema nataka weusi kwa sababu nikichanganya ladha kwa ladha fulani.
Bwana bongo siku hizi kila mtoto mweupe.
Umeona ndio tatizo hilo. Umeona vizuri?
Ndio.
Nataka nipate weupe pia wakiwa 8 10. Kwa sababu hiyo audition inakuchagua kabisa. Kwa hata kuja kujiandikisha tunaangalia wewe upiti na upiti.
Ndio.
Bora tufanye wasaili watu 6 lakini tupate hata kama wale watatu kwa sababu kuna kazi ambazo zipo nyingi ambazo zinahitaji hizo cast.
All right.
Miaka hamna limit.
Kwenye miaka, kwa sababu mtu anaweza kuwa na miaka 16 lakini akaonekana mkubwa.
Ndio, ndio, yeah.
Umeelewa vizuri? So hapo kwenye miaka hadi tuikae chini tena tu discuss.
Weke vizuri. All right.
Kwa sababu lakini zaidi sana nataka miaka kwa saizi nataka mtu wa miaka 30. Umeelewa vizuri?
30.
Kwa mtu ambaye kashafanya vingi, kashashindwa, anataka kutengeneza maisha yake.
Sure.
Sawa, kwa ambalo la kumalizia la kuongezea kuhusiana na usahili wa tarehe 15 mwezi wa 12. Yeah, kwa ambalo la kuongezea
La kuongezea na Thanksgiving.
Yeah, Thanksgiving.
Thanksgiving.
Yes.
Umeelewa vizuri? Unashukuru unapana. Umeelewa vizuri? Tunaifanya tutaifanya hapa tarehe 23.
Okay.
Itakuwa jioni. Jioni jioni.
Hapa hapa kwenye ground yetu hapa.
HQ.
Tutaposti kwenye mtandao wetu wa Instagram.
Okay.
Okay.
Wa Empire Lokoma. Tutataarifu watu, tutakuwa wapi, tunaenda kukula na watu gani, vitu kama hivyo, na tutawapa vitu gani. Lazima tushukuru kwa sababu hiyo ni Thanksgiving, lazima.
Alo, Thanksgiving kwa Kiswahili ni nini?
Inafanyikaga kila mwaka.
Yes. Yes.
Hii itakuwa ni mwaka wangapi?
Najua nafanyaga sana wafanyakazi wangu kula hapa ofisini. Lakini sasa hivi nataka nile na watu.
Okay.
Tofauti na wafanyakazi.
Yeah, nataka wafanyakazi watakuwepo lakini nataka nile na watu.
Uchanganya. Oh yeah.
Watu wa tofauti.
All right.
Alo, mdogo wangu nimekuuliza Thanksgiving kwa Kiswahili ni nini?
Sasa mbona inajielezea?
Kwa Kiswahili.
Thanks, kushukuru na kutoa.
Yeah. Yeah. That's very simple.
Ndio hivyo Aloy.
Ndio hiyo hiyo sasa mimi nizungumze nini?
Aloy alikuwa hajui. Bosi, nimesikia Empire Lokoma mna
Sasa hii ni inakuwaje? Ni kwa ajili ya ni ndani tu ni watoto ambao wenye uhitaji ama ni mtu yoyote mwenye uhitaji?
Hii ya Thanksgiving. Hiyo siku nitatoa ambaye wowote wanaweza kuwa na shida. Nitatoa kwa sababu ni siku ya kumpa.
Hauna makundi maalum.
Sina kundi maalum.
All right.
Nitatoa kwa kushukuru chochote kile nilichokipata au chochote kile, vyovyote vile.
Ndio.
Ni siku ya tuseme ni ile kama najua mapato, mavuno nini na nini, ndio kitu kama hicho.
Exactly. All right. Okay.
Exclusive nimesikia mna msanii Lokoma.
Yes. Mwezi wa 5 tarehe 4 namzindua.
Bwana, ndio maana wanatuambia
Itakuwa bonge.
Msanii wa
next year kuna mavitu kibao. Hatupoi hiyo. Ehe.
Bumper to bumper.
Kwa nini huyu msanii labda imekuwa kimya, hatujamjua kitambo? Kuna kitu gani labda, au ndo zile protocol kama za WCB mnamtrain kwanza msanii mnamuivisha? Labda ni nini labda sababu ya kutokujulikana?
Kidogo kwa sababu amefanya sana kwenye series zetu zote. Lakini sasa tunataka tumtoe rasmi.
Amefanya kwenye series, kwenye nyimbo.
Yeye kuanzia Majashingo, Lawama, Wimbi, kaimba zote.
All right.
Inamaanisha zile nyimbo unazozisikiaga ni ndo yule msanii.
Sasa hapa mnazungumzia msanii wa muziki, sio wa filamu.
Kwa music exactly, sio wa filamu.
Yeah.
Tusichanganye watu.
Wa filamu hapo wengi washatoka huko.
Yeah.
Si ndo
All right.
Kwa music.
maana wewe mwenyewe umeelewa kama ni msanii wa muziki.
Tuna lebo ndani. Humu ndani tuna lebo pia.
Yeah.
Hapo ndo watu tutakuwa tumewaweka sawa.
Okay, tuna Empire Lokoma, tuna Lokoma Radio, tuna Lokoma TV, tuna Lokoma Picha.
Lokoma picha, yeah, sema ya pictures, photo studio.
Tuna lebo.
Sure.
Okay, record label.
Yes.
Ambayo ndo hiyo msanii mnamzindua mwakani mwezi wa 5.
Pia natafuta sehemu ya kuweka studio sasa. Itakuwa studio ya kwanza Tanzania
Ya muziki.
ya music.
Yaani ngoja, unaposema studio ya kwanza Tanzania kwa music unamaanisha
Itakuwa classic fulani.
bwana, kuanzia vifaa.
Classic fulani. Kwanza hivi quality ya vifaa.
Can't waiting for that man.
Hatari sana.
Umeona?
Lokoma hiyo.
Ikiwa mwakani au end ya mwakani.
All right.
Na kwa nini labda
Muda wetu umeisha.
huyo msanii ni okay, sawa bwana, basi tukapiga exclusive zingine bwana, tusubirie mwezi wa 5 tu. Utambulishe.
Muda wetu umeisha.
Yeah.
Boss Chief, asante sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru.
Yeah.
Najua Twitch maswali mengine huko yatakuwa ya udaku yale atachukua pale.
Tamtafuta bosi.
Sisi tunakutakia, tuna timu nzima tunatakiana kila la heri kwa sababu ni part of this team kwa
Yes.
Ndio.
ajili ya kufikisha malengo mbele.
Ndio.
Na sisi ndo watenda kazi. Na asante sana na tunashukuru kwa ajili ya kuwaamini vijana wa Kitanzania.
Kweli.
Tunaamini tutaendelea kupiga kazi.
Yeah, true.
Alright, Twitch tumalize.
Kwa kumaliza bwana, mimi nikushukuru sana ambaye umeangalia bwana. Leo tulikuwa na the main CEO wa Empire Lokoma, yani ukiongelea radio, TV, production na vitu gani.
Yeah.
Leo tulikuwa naye leo kwa mara ya kwanza kabisa tumepata baraka ya kuongea naye mawili matatu na kuweza kutufahamisha ambayo tulikuwa hatuyajui.
Yeah.
Mimi I hope utakuwa umeenjoy sana. Mimi naitwa Loy.
Eh?
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Twitch.
Yeah, that's what it is. Yeah.
True.
All right, Chief, thanks for your time.
Tulikuwa na Chief, Boss Chief.
All right.